Mimi nataka nikupe njia ya kuinua mambo yako, yaani kuinua nyota yako. Unaweza ukaona una bahati, unaweza ukaona upendwi, unaweza ukaona unachukiwa, unaweza ukaona ufanikiwi kwa sababu nyota una. Yaani lolote wewe utakalolitaka ulipati. Na ndio maana kuna mtu anaweza akapata shida, anaweza akapata matatizo, akasema hii meza yangu niuze, au niuze friji langu, niuze kiwanja changu, niuze mbuzi wangu au ng'ombe wangu ili nipate pesa inisaidie kwenye shida yangu. Lakini unaweza kukuta mtu huyo kile anachokiuza akitaka kiuze hakiuziki, yani hata watu wakuja kukinunua hicho kitu hawapo. Sasa jua wewe shida iko kwenye nyota yako. Lakini unakuta mtu mwingine inawezekana kuna pesa anazo, anasema hii pesa nimepata niende sehemu nikanunue labda kiwanja, nianzishe kitu fulani. Lakini hata kwenda kusema hicho alichokuwa nacho aende akatafute kitu ili akipate, shida. Unaweza kukuta mtu anamzungusha mtu, unakuta amekubaliana, bwana njoo biashara hii tufanye, nikuuzie kiwanja, lakini baada ya muda akimpigia simu ule mtu apokei. Yaani unaweza ukajikuta watu wanakuchukia, watu wanakuwa mnaongea vitu mnakubaliana, mwisho wa siku dakika za mwisho yani unaikuta yale makubaliano yenu hayafanyiki. Sasa mimi nakupa hii kitu cha maana, yaani nakupa hii dawa au mti unaitwa mwinula. Huo ndio mwinua mambo. Jambo lako lolote ambalo limekufa. Kuna watu walikuwa na biashara, walikuwa wana mambo mazuri, walikuwa wana kazi nzuri, lakini unakuta mtu nyota imekufa, yani ameshuka kiwango, ameshuka chini, ameshushwa cheo, maisha yake yamekuwa ya udhalili. Mtu hata 100, 200, 300 hana. Mtu hata kwenye kazi akikubaliana na watu matajiri, tufanye biashara, tufanye nini, lakini dakika za mwisho mambo yanavurugika, mambo yanaharibika, mipango mingi sana, hata kwenye mahusiano. Sasa huo mwinula, ndugu zangu, hebu uchukue mwinula huo. Hiyo dawa yake ipo, unahitaji utapewa dawa, au unahitaji ufanyiwe dawa, hata kama uko mbali utafanyiwa. Huo mwinula ukiuchukua, ukiutengeneza vizuri, tengeneza saga vizuri, anika saga vizuri, changanya pamoja na mafuta hayo wanaita marashi rozi, changanya na marashi rozi au rose water. Changanya na marashi rozi au chukua rose water, changanya, alafu tumia kuoga asubuhi, tumia kuoga jioni. Na chumvi ya mawe unaweza ukaweka ndani yake, weka na chumvi ya mawe pamoja na kuna dawa inaitwa Italigula, weka, oga ndani ya siku 7, alafu uje kuniambia. Utaona hata kama wewe ulikuwa unatafuta kazi upati kazi, utapata kazi. Wewe ambaye si ulikuwa unatafuta ili uolewe, utaolewa. Wewe ambaye ulikuwa unataka upewe kitu, utimiziwe kitu, ahadi zako zikamilike. Maana kuna watu wana ahadi hazikamiliki, zitakamilika. Ni mujarrab. Unahitaji madawa, ufanyiwe dawa, ufanyiwe tiba kokote, kwa uwezo wa Allah atakufanyia. Waza.